Nakushukuru sana mtendaji mkuu, na washukuru wajumbe wa bodi, na washukuru wafanyakazi wote wa ATCL kwa kunipa heshima hii na mimi kuwa mmoja ambaye ninaandika historia leo kwenye uzinduzi huu wa bodi ya, basi imetosha wala isikupe shida, ya Air Tanzania. Nafikiri tuna bahati kwa sababu juzi kulikuwa na mambo mliyasikia, kuvunjwa kwa bodi mbili, na imetokea hii imetupa fursa sasa, rather than kufungua bodi ku reflect. Mimi ningalisema nisingalizindua bodi, ningalirudi nyuma, kwa nini bodi zile zimefeli? Hayo ndio mambo ya msingi nafikiri. Ningalisoma hii, umeshasema, ningalisoma sawa, lakini jambo la msingi tujiulize kwanza, kwa nini bodi ya TPA ilifail? Kwa nini bodi ya MSL ilifeli na zimevunjwa juzi? Bodi zinafeli kwa sababu wajumbe wa bodi tunashindwa kusimama kama wajumbe wa bodi. Hiyo ndio la msingi tu. Mtu amechaguliwa mwenyekiti wa bodi, anashindwa kuelewa wajibu wake, kwa nini yeye ni mwenyekiti wa bodi. Hilo ndio la kwanza. Kwanza anashindwa kwa sababu yeye anakuwa ni sehemu ya uongozi wa taasisi. Mwenyekiti wa bodi ukishakuwa wewe ni sehemu ya uongozi, then is a big problem, ni tatizo kubwa. Kuna taasisi, kwa sababu mimi pengine bodi nyingi nimeshafungua sasa. Kuna taasisi moja mwenyekiti wa bodi alikuwa ni mtendaji. Wewe unategemea nini? Ile bodi ilifeli tu, hata kama haikuvunjwa, lakini sisi ndani ya mioyo tunajua bodi A imefeli. Sitaki kusema kwa sababu mmoja alishapita huyo. Yeye kila siku anaangalia sijui uongozi umeendaje, umefanya nini, document apewe, kila kitu. Bodi hiyo haiwezi kufeli, haiwezi kufanikiwa. Nyinyi mkishakuwa sehemu ya bodi ya utendaji wa Air Tanzania, you forget about that. Tufanye case study ya TPA. Bodi ya TPA niliteua mimi. Ni watu wazuri. Lakini niliona bodi ya TPA inakwenda kule, ina fail. More than 3 years ago. Kwa sababu mwenyekiti alikuwa yupo tu. Kuna mjumbe mmoja yeye ndo alikuwa mtendaji kule. Ana ofisi ndani, yeye msemaji, kila kwenye TV anazungumza. TPA leo tumefanya nini? TPA leo tumefanya nini? Bodi kama hile ikishafikia stage hile haiwezi kufanya wajibu wake wa bodi. Matokeo yake inaenda kufeli. Mtendaji siku zote anataka awe na power, akileta jambo lake kwenye board, whether kama ni zuri kama ni baya lipite. Anafanya hiyo, anatumia kila uwezo wake, ana compromise, anambana huyu, anambana yule, anamshika huyu for their own interest, wala sio interest za shirika au taasisi. This is a fact. TPA mimi nilijua itafeli kama ilikuwa ni juzi ama baada ya mwaka, lakini ingalifeli tu. Kuna mtu alipewa gari, board member alipewa ofisi, yeye ndio msemaji. Nyote mnajua, sio siri. Sasa unaiona sasa ile feli ile pale inakuja inakuja inakuja, mwisho ndio ile iliyotokea jana. Na bodi hii mkienda hivyo utaiona tu. Profesa, uprofesa wako wote utashuka chini, mimi nakwambia. Take this word from my serious kwangu mimi. Bodi ya Marine Service imefail, nilikwambia kwenye ndege, ile bodi inaenda kufail. Tunasafiri kwenda kutoka wapi? Ndola, tunaenda Lubumbashi. Everything nishajua ameweka bodi itafail, haiwezi kusurvive. Na imefeli kwa sababu watu hawafikirii vitu vya elemental thing hawafikirii. Case study, mimi lazima niwaeleze kwa nanyi mjue. Case study ya mwanzo iliyofanyika pale ambayo hiyo ilipelekea ile bodi inaenda kufeli tu. Kulikuwa na ujenzi wa meli ya mwambao, kulikuwa na option mbili, either ijengwe Mtwara au ijengwe Mtwara au ijengwe Uturuki. Ikijengwa Uturuki kuna saving takriban dola milioni 22. Ikijengwa Mtwara hiyo saving haipo. Wakati imetangazwa tender board, imetangazwa tender ikasema very clear, mkandarasi akipatikana anaweza kujenga popote pale. Then baada ya kushinda tenda wakasema lazima kwanza mkandarasi ajenge Mtwara. Lakini Mtwara hakuna facility, hakuna chelezo. Mkandarasi alipokuja kupatikana akasema mimi nitajenga hii lakini nitajenga chelezo ambao ni temporary. Basi wakakubaliana hivyo. Bodi ikasema endelea jenga Mtwara. Mimi nimekuja wizarani nasoma document naambia how comes? Nikampigia simu profesa, hii ni nini hii? Anaambia hao tuliamua kwa sababu Mtwara tuta create employment. Nikamwambia lete data za employment hapa. Employment gani kwenda ku create Mtwara? Uta create sijui I don't know. Tuna create kwa sababu tunasomesha marine engineering. Unasomesha marine leo, hao watu utawapata kesho. Why huna chelezo za kujenga meli Mtwara? Unaenda kupoteza 20 million, 22 million kwa sababu hii. Nikamwambia wewe profesa, kama mimi free yani simple argument hizi ulijue. Sijui najenga. Nikamwambia hakuna, lete justification. Nikaona hii bodi sasa inaenda kufail. Simple thing, mwenyekiti alishindwa kuamua. Very simple. Sitaki kwenda hizo complicated sijui mikataba, lakini very very simple hiyo alishindwa kuelewa kwamba Yanga alisema bodi hii, I mean meli hii uwezo wetu ni mdogo na tunataka hii saving ya 22 million. Tukipa 22 million tutakwenda kujenga chelezo chetu huko mbele. Meli tuijenge Uturuki, na tukijenga Uturuki karibuni itaisha kwa miezi, nafikiri alisema miezi 18. Ukijenga huku Tanzania miezi 36. Halafu quality ya kuijenga meli Tanzania haina uhakika, sasa facility hazipo. Bodi ilishindwa kulijua hilo. Either walishindwa kulijua kwa sababu personal interest, au walishindwa kulijua uwezo wao ni mdogo. Hiyo bodi unaona inafeli. Na uliona haiwezi kufanya kitu. Sizungumzizi ile miradi mingine, ni sitaki kwenda huko. Lakini uliona day one nimekwenda pale nikamwita, bwana hii bodi inaenda kufeli. Bahati mbaya sikuwaita wote, niliita mwenyekiti. Personal nikampigia simu. Umefanya nini hapa? Oh, sijui tuna create job. Job ngapi niambie? Taja kwenye namba, we professor, hatusemi maneno tu. Nikamwambia basi, that is story. Hiyo ndio failure moja ambayo iko wazi na iko rahisi tu. Na hapa ya Tanzania itafeli mkicheza. Mimi naeleza ukweli kwa sababu situation iko very complicated yenu nyinyi. Hapa manunuzi ni makubwa na bodi nyingi zinafeli kwenye manunuzi. Manunuzi hapa ni makubwa serious. Kuna aircraft 17, trilioni ya pesa imekwenda. Tusipokuwa makini kwenye mambo haya yatatufelisha. Kule kuna manunuzi hiyo imesababisha, unaona manunuzi tu yameombisha wale. Na ile pale nafikiri 40 million dollar meli. Kuna na yale mengine yaliyoombisha mara moja. Hapa kuna mambo makubwa zaidi. Kwa vile msipokuwa makini, mkiacha urafiki na mtu, mkisimamia, tutafaulu. Uadilifu ndio namba moja kwenye bodi. Simamieni taasisi hii. Mkisimamia taasisi hii mnanisaidia mimi, mnamsaidia Mheshimiwa Rais, mnaisaidia nchi. Mimi sikutakiwa nije pale kufika tu sijui nione nauliza mambo ya marine, naambiwa meli sijui ijengwe Mtwara ijengwe. Hii sio kazi yangu mimi. Lakini sasa jambo ukiliona wewe huwezi ukaliachia. Na nyinyi leo mkiona mambo hapa mkiachia mtakuwa watu wa ajabu. Mnasema jambo limefanywa mwaka mmoja mnaliachia, sio sahihi. Kwa vile mmepewa jukumu, simamieni shirika hili. Amejisifu hapa, ambao ni jambo zuri kuzungumza jambo kwa ufahari. Serikali imewekeza kununua ndege karibuni 11 leo. Tunataka kuona matokeo ya ndege hizo. Tunataka kuona shirika la ndege linakuwa. Baada ya miaka miwili kutakuwa na ndege 17. Mtazamo wetu uanze kutoka kwenye kununua kwenda kwenye kufanya biashara. We need to focus market. Mnaweza kuwa na ndege zote hizi, mkiangalia saa 12 zote zitakuwa zimelala pale. Lazima tutoke mtazamo wetu sasa kutoka hapa tulipo kwenye kununua twende kwenye tukafanye kazi. Vinginevyo itakuwa na ndege 50 lakini tutashindwa kucapture market. Bodi mna hilo jukumu. Mwenyekiti, wewe ni umetoka chuo kikuu, mambo ya management unajua vizuri, simamieni hilo. To push ATCL iende kwenye capture market. Na market mtaenda ku identify market, lakini ku maintain market ni swala jingine. Swala jingine, Mnaweza kuanza market vizuri, mkapata customers wengi, lakini msipokuwa careful watu wanaondoka, wanashuka kwa sababu huduma zenu pengine haziridhishi. Kwa vile mta maintain market, bwana Kamasho atahangaika sana, lakini huduma kama sio mzuri, then will be a big problem. Big problem. Na mtaanza tu kila siku ilaumu serikali, serikali hatufanyi hivi. Serikali imefanya vya kutosha. Kununua ndege ni jambo kubwa sana. Tunataka kuona na nyinyi ATCL. Mimi naongea na bodi leo, siongee nao, kuna siku yao. Bodi sukumeni wafanye aggressive market. Market yetu bado sio aggressive. This is honest, my feeling. Pengine niko wrong. Hiyo ni feeling yangu. Na tukisha maintain market, tukishaipata market tunatakiwa tu maintain. Naamini tukisimamia hii vizuri, tukisimamia ATCL vizuri uongozi, tukisimamia marketing, ATCL itakwenda vizuri. Na ni serikali kunayo madeni na nisi tutachukua tuweze kuyalipa ili ATCL ifanye kazi vizuri. Sitaki kusema sana, wala sikuja kusema, nimekuja kusema. Nitamke rasmi kwamba bodi yenu nimezindua.